Bwana, kwenye entertainment tena bwana, leo tuna story kuhusiana na Davido bwana. Davido alikuwa nchini Marekani, amefanya show kubwa ya kibabe zaidi, lakini pia imekuwa so jambo la kushangaza kwa upande wa Davido, kwa maana asilimia kubwa tayari wasanii maarufu wa pale nchini Marekani ameshafanya collab nao, hususani kwa Chris Brown ambaye akiwa ni mmoja wapo ashafanya naye nyimbo kama mbili, lakini cha ajabu kwamba watu show imejaza, lakini watu hawakuangalia kusema Davido ajinadi kwa namna hii ama hivi, lakini kibongobongo msanii akitoka bongo bwana akienda kufanya show Marekani, hususan nchi za watu kama hivyo, na kupata nafasi ya kujaza uwanja au kujaza ukumbi, inakuwa ni big deal sana, kwa sababu wengi sana huchukulia ni jambo ambalo sio sawa. Je, wewe unadhani kwa wasanii wetu wa kibongobongo ni nani ambaye akitoka hapa Tanzania na kwenda nchini Marekani anaweza kujaza uwanja au ukumbi ambao atafanyia show? Majuzi kati tu hapa kwa upande wa Diamond Platnumz amefanya hivyo, amefanikiwa kufanya hivyo, lakini watu walibeza sana, watu waliongea sana kwamba hivyo ni vitu vya kawaida tu, ameenda kufanya kwenye ukumbi cha kihall cha kawaida. Je, unadhani kuna wasanii wengine ambao wanaweza kutoka pabongo na kwenda Marekani na kujaza uwanja na ukumbi wa namna hiyo kwa ajili ya kufanya show? Bwana usichukulia poa, lakini kwa upande wa Davido ni jambo la kawaida sana, kwa sababu tayari wasanii wa nchi hiyo hususan kama Chris Brown washafanya naye ngoma, kwa hiyo inakuwa kwa upande wake ni jambo la kawaida. Je, yeah, unadhani akienda nchi gani nyingine ambayo anaweza pia kujaza uwanja? Bwana, dondosha komenti yako.